Ambacho kuna baridi kali. Na kanisa pekee au mtu pekee ambaye ataweza kustahimili hilo baridi ni mtu ambaye ana moto ndani yake, mtu ambaye hapoi, siku zote yuko ndani ya moto, siku zote anachochea ule moto aliopewa, anachochea ile neema aliyopewa. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Endapo ukiacha kuchochea, tunafahamu ya kwamba ili moto uliowashwa uendelee kuwaka katika eneo fulani, tunahitaji kukoka kuni kwenye huo moto, tunahitaji kuweka hata mafuta kuchochea ukolee kwa ukubwa, ili uweze kuleta joto kubwa lisilosambaa tu hapo, bali hata kama linasambaa kuanzia hapo, liwe na uwezo wa kuathiri. Kama ni chumba, ni chumba kizima; kama ni eneo, ni eneo nini zima. Inategemea na kiwango cha ukubwa wa moto unaotaka. Haleluya! Lakini jukumu la kusababisha moto huo uendelee kuwaka, joto hilo lizalishwe kwa wingi, sio jukumu la Mungu aliyekupa moto, ni jukumu la aliyepewa moto kuchochea moto uendelee kuwaka. Ukiacha hiyo jukumu, ukiacha hiyo nafasi, basi sahau kuwa ni Mkristo ambaye utakuwa na moto ndani yako. Sahau kuwa Mkristo ambaye utakuwa na joto ndani yako, maanake hautakuwa na utofauti wowote. Utofauti wa Mkristo aliyokoka ndani ya Kristo ambaye anamjua Mungu, yupo pamoja na Mungu, pamoja tofauti na mwingine ambaye hamjui Mungu, utofauti wao ni kitu hiki kimoja: joto, moto ndani yao.